Hello, good people. It's been a long, long time, but I'm still around, healthy and kicking, as you can see. Growing up, kuna vitu nimetamani ku-own, and I'm sure pia nyinyi kuna vitu you've lived, umeishi kutamani kukuwa nayo. And of the many things nimewahi tamani kuwa nayo, haikufikia ya huyu jamaa mwenye alisema alijitengenezea police station, painted the color and everything. That was so amazing. Mimi nimewahi tamani ku-own vitu nyingi sana, but it has never crossed my mind that kuna mtu anaweza tamani kufungua police station yake na kui-own, like yeye ndio the owner. That one was so new. At least being a Kenyan, mali imefikia, I think it will be added kwa CV za watu sasa. Being a Kenyan hiyo iko tu sawa. After mtu ame-own a police station, president anaamua kutusurprise. Anatuambia kuna mashine ya kumake million chapatis. A million. Mimi juzi nikifanya ile video nilitengeneza zilikuwa sijui ni 12. Na kuna sahi mashine inatengeneza a million. I hope zitapeanwa kama fertilizer. Inakuja hivi, inapeanwa hivi hivi. Vile zinafanyangwa zikifika kwa mikono. Anyway, that aside, si hiyo nilikuwa niongelelee. Chenye nilikuwa niongelelee leo, personally mi napenda radio. So most of the time nikapata chance, I prefer listening to a radio. Radio is full of fun. Especially hii incidents ya when it comes to making calls to the radio. Wengi wanaongeleanga ya vile watu wanachangia mada tofauti and all that. My favorite part wa hii, somebody in the radio amepeana namba, akasema the number to call ni da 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 da, anasema, then watu wanaanza kucall. But kuna time inafika unasikia anasema the women or rather the ladies were call this number, anapeana namba ya ladies, alafu the men were call this number. And that is where the drama comes in. Amesoma tu vizuri hadi amerudia, akasema the women to call this number, akapeana 07 blah blah blah. The men to call this number, akapeana. Wanatokea wapi callers? They swap again. Mwenye anafaa kucall pande ya ladies ana call tu line yenye imepeanwa for the men. Ana call in, anaambiwa tafadhali piga kwa namba ya ladies. Amesikia huyo na hadi wengine wamesikia ikirekebishwa. Again, mwingine tu anapiga. Yani you imagine, okay, it is as simple as akisoma namba ya ladies, wacha ladies wa type. Akisoma namba ya men, wacha men wa type wa call. But Kenyans, they don't disappoint. They just decide to ignore. Wewe sema tu manamba zako, but they'll just keep calling. Ama wana call. Sasa hiyo wachana hii ya ladies kupewa namba yao na men. Anasema for now, sa issue tuko nayo, tunataka mtu mwenye ako na kesi kama hii apige atupee the experience. Namba inapeanwa. The number to call is 07 blah blah blah, inapeanwa. Mtu ana kesi kabisa kabisa ndiye ana dial. Ana call, hello. Sina kesi kama hiyo, sina experience yoyote. Nilikuwa nataka tu kusalimiana. Really now? Sasa hapo ndio radio inanikalianga tu ni fun. Because unajiuliza simple instruction as kama uko na experience kama hii. Okay, hauna. Why are you calling? Ehe, hauna the same incident, hauna this experience, why are you calling? Jamani wa Kenya. Anyway, otherwise watu kama nyinyi ndio wanafanya tunasikiza radio. Tutakuwa wapi bila nyinyi? Who will make us laugh? Simu inakatwa, but who are you? Inakatwa tu hivi bado mtu anacall. Anyway, Is just human beings. What do we do? Tunasonga tu vile wako. Otherwise, thank you so much for watching my videos, liking them, commenting and everything, sharing, sharing. I am very grateful. See you in our next video. Bye bye.